Imefikia makubaliano ya nishati ya nyuklia kati yake na Urusi, na maafikiano hayo tayari yamefikia hatua za mwisho na kwamba Burundi itaweza kunufaika sasa na nishati ya nyuklia. Nchi hizo mbili zilitia saini mkataba wa ramani ya nishati ya nyuklia mwezi Novemba mwaka jana, ambapo wakati huu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov aliyetoka nchini Kenya ameenda huko Burundi na amesema maandalizi ya makubaliano baina ya serikali kati ya Moscow na Burundi kuhusu nishati ya nyuklia ya kiraia yako katika hatua yake ya mwisho. Bwana Lavrov amesema hayo siku ya Jumanne baada ya kufanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Burundi Albert Shingiro mjini Bujumbura, na hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Urusi la TASS. Mwongozo wa nishati ya nyuklia tayari umetiwa saini kati ya Rosatom, shirika la nishati la jimbo la Urusi, na washirika wake wa Burundi, Bwana Lavrov amesema. Amesema pande zote mbili zimejitolea kushirikiana katika matumizi ya amani ya nishati ya nyuklia. Nchi hizo mbili zilitia saini mkataba wa mwongozo wa nishati ya nyuklia mwezi Novemba mwaka uliopita, ambapo Urusi ilikubali kuisaidia Burundi kuanzisha mitambo ya atomiki. Kabla ya kuondoka kwake kuelekea Msumbiji, Bwana Lavrov alikutana na rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kwa mazungumzo zaidi ya pande mbili. Na moja kati ya yale ambayo yaligusiwa kati ya nchi hizo mbili ni kwamba Urusi itaendelea kutoa misaada kwa Burundi, lakini pia itaendelea kuwekeza katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Burundi ni miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki ambazo zitanufaika na misaada kutoka nchini Urusi, ikiwa ni pamoja na kujengwa kwa mifumo ya atomiki ambayo itasaidia katika uzalishaji wa nishati katika nchi hiyo. Moja kati ya changamoto ambazo zinayakumba mataifa ya Afrika Mashariki ni pamoja na ukosefu wa nishati, na hivyo Urusi wakati huu italisaidia taifa hilo la Burundi katika kuisaidia kupata nishati ya nyuklia. Ziara hiyo ni sehemu ya ziara ya Bwana Lavrov katika mataifa ya Afrika, na hii ni kufuatia safari yake ya hivi karibuni nchini Kenya na kabla ya kuwasili Afrika ya Kusini. Bwana Shingiro alikariri kuwa Burundi haitaunga mkono upande wowote katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Wakati wa kumaliza ziara hiyo, Lavrov baada ya kutoka huko Msumbiji ataelekea moja kwa moja huko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa kundi la BRICS ambao utafanyika katika tarehe za hivi karibuni kabla ya ule wa kilele wa mnamo mwezi wa Agosti mwaka huu. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hivyo ndivyo ambavyo yanatokea wakati huu. Urusi inaendelea kuwa na ushawishi katika mataifa ya Afrika, hasa upande wa Afrika Mashariki, ambapo katika siku za hivi karibuni moja kati ya viongozi kutoka nchini Ukraine alielekea nchini Rwanda kusaini baadhi ya mikataba. Sasa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Lavrov ameelekea katika baadhi ya mataifa ya Afrika ikiwemo nchi ya Kenya, lakini pia aliwahi pia kuelekea Uganda mnamo mwaka uliopita, na moja kati ya ahadi yake alipokuwa Uganda ni pamoja na kusaidia nchi hiyo katika upande wa mafuta, lakini pia katika uwekezaji. Na kule Kenya, moja kati ya mambo muhimu ambayo yameelezwa siku ya Jumanne ni pamoja na Urusi kushiriki katika kupeleka mbolea, na hata wakati anaondoka Bwana Lavrov karibia tani 30,000 zilitua huko nchini Kenya katika bandari ya Mombasa. Na sasa ameelekea katika nchi ya Msumbiji, na huko kunatarajiwa pia atazidisha ushawishi wa Urusi katika taifa hilo, na mwisho wa siku nchi ya Urusi itakuwa na washirika wengi wapya hasa kutoka katika mataifa ya Afrika. Na hii ni kutokana na nchi hiyo kutengwa na mataifa ya Magharibi, hasa Marekani na washirika wake, na hivyo inatafuta njia mbadala ya kuwa na washirika wapya. Lakini kumbukwe mataifa mengi ya Afrika ambayo wakati Umoja wa Ulaya unataka nchi hizo zipige kura ya kupinga Urusi kuvamia Ukraine, baadhi ya mataifa yalionekana kusema kwamba hayafungamani na upande.